Siwezi kukucheat. I cannot be like actually nitakuwa very honest with you. Nikuwe tu na kuheshimu na kila kitu vile tu na kuheshimu kila siku for these 6 years ago, you know that. So mi naomba Mungu tu atujalie tuzeeke tu pamoja.
Wow. Na watu walikataa kuzeeka. Nini unaweza ambia Baba Brian? Kitu mzuri, kitu romantic. Madam beautiful, eh?
Siwezi ongea zaidi hapo kwa sababu najua yashamaliza.
Ashamaliza na sio uanze.
Ashamaliza.
Hauna kitu mzuri pengine ulitamani kumwambia mtu ambaye amekupatia watoto wawili? Watoto ni baraka, unaweza mwambia nini? Maneno tu mzuri tu.
Kumwambia tu nampenda sana.
Hiyo imetosha.
Hii imetosha.
Mambo sweetie, poa sana, uko aje? Mnaendeleaje? Poa sana, niko poa. Mtoto ako aje? Ako poa. Na wako? Ako salama, nashukuru. Na Imani anaendeleaje? Ako salama, nashukuru pia. Baba yake alishakwambia bado? Ulishamwambia bado?
Hebu
Naogopa kumwambia.
babake, ngoja. Babake ushamwambia?
Si ni wewe?
Aha, ushaniambia nini?
Ngoja, bado naogopa kumwambia kabla ajue. Si uchukue Imani ukaishi na yeye kivyenu juu akijua katanuka. Ni nini inajulikana?
Si ndio nashinda unasoma message gani?
Hapana, si
Unasoma
Lovely Kuzo, Lovely
message si ndio hii.
vitu wrong.
Kuzo.
Kwanza ile
Itakuja kuwa big deal akijua amekuwa
Unasoma message wrong, ndio nataka kukwambia
ngoja, ngoja.
akilea mtoto sio wake.
nikwambie. Mbona unakuja kuharibu ndoa
Hebu
Si ongea na mtu wako.
za wenyewe wewe?
usinichezee.
Mimi
Mimi usinichezee.
Mbona unatoroka?
Usinichezee, unajuanga hasira zangu.
sitoroki, mimi nataka muongee.
Unajuanga hasira zangu, usinichezee.
Kuja ukae hapa. Sasa usha nini kuja usuluhishe kila kitu.
Mimi nimefanya nini? Ni kwani ni mimi nimechat na yeye?
Sasa wewe ni huyu amefanya nini?
Sio mimi nimefanya kitu yote, si
Kuja
Si yeye ulikuwa una chat
message ndio hizi.
usuluhishe kila kitu.
naye. Hapana.
Wewe umesikia?
Unajua mimi ukinichezea mimi nitakuzaba kofi hapa saa hii.
Usipigane na yeye Baba Brian.
Mimi sitakangi mchezo.
Don't fight.
Anajuaga vile hasira zangu zinapanda. Na wewe usinipandishe hasira wewe.
Wewe unajua hata unajua hata wewe mwenyewe unajijua. Penye umenifikisha wapi? Kwa hivyo hatuwezi sema ati
Sasa angalia vile anaongea. Sasa nimekufikisha wapi na text ndio hii.
hakuna.
Text ndio hii.
Hizi text ni za uongo. Mbona unaamini kila mtu?
Za uongo na amekwambia chukua.
Unaamini watu wote?
Okay, nani huyu anijua Imani nikijua ikitanuka ni nani?
Ni kazini yangu na alituma text kibahati mbaya.
Ulizana kazini yako.
So during that time we met, we had a small conversation. Tukaongana, tukaongea, tuka have some dinner. Then after that we started meeting often. But then judgment is always there. Ikishafanyika imefanyika. Kama ni kuhukumiwa, tutahukumiwa tu wote.
And who do you blame? And who do you blame mostly right now?
And there's no one to blame right now. At this point, there's no one to push blames to. To Baba Brian, I can only tell you to man up, take up your responsibilities na ukuze watoto wote. Iwe wako asiwe wako, bado ni wako wote.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV guys. Before we start, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, I got her number from Mama Brian, na jana vile kuliharibika hapa nikasema nitakuwa nikimuita tuchape story na yeye aweze kutuambia yeye ni nani, because alionekana wakiitana na Baba Brian. Wakati tulimpigia alisikika akimuita babe, na sisi tukasema hatutapoteza wakati, ndamuita atuambie yeye ni nani na kwa nini hii story yote kukakuwa na babe katika communication yake na Baba Brian. Karibu sana Madam Emma.
Asante.
Nilikupigia simu na nikwambia nataka ukuje hapa. At least we meet, we have a talk even if it's late masaa ya jioni. Tukaongeongea na nikakwambia ni vizuri we talk these things through the camera.
Okay.
Na ningependa kujua Emma ni nani?
Emma ni cousin ya Eve ambaye ni kama dadangu. Eve ni bibi ya Baba Brian.
Na katika communication yenu mlionekana mkiongea mambo fulani ya siri sana. Kukakuwa mnaongelelea kuhusu mambo Ya mtoto. Ningependa kujua mtoto ni wa nani? Ni wa Baba Brian ama kuna venye unajua baba ya mtoto?
Kwa kuelezea mtoto, Baba Brian ako na watoto wawili, of which ni Brian na Imani. Na Imani ndio mdogo. Lakini sasa kwa hiyo ni Mama Brian anaweza elezea zaidi. Mimi sina hiyo, I don't have the authority ya kuelezea ni babake ni nani.
Na wewe unajua nini? Sababu kulionekana kuna communication between you and Mama Brian akikuomba mawaidha.
Alikuwa ananiambia ako na hofu Baba Brian atajua ukweli na itakuja kuharibu ndoa yao. But nikamwambia the only thing anaweza fanya is moving out, aende alee mtoto kivyake kama hataki Baba Brian ajue mtoto ni wa nani exactly.
Na wewe tuingie katika story yako. Nataka uweze kutuelezea. We talked through the phone na tukasema tuongea mambo waziwazi vile alivyo.
Ndio.
First of all, you never wanted to. Have you ever told Baba Brian kuhusu hiyo mambo yote? Ushaimwambia?
Ah, sijaimwambia.
Kwa nini ukafichilia?
Sijamwambia.
Na you seem to be close before tuingie to your closeness.
Yeah, we are close.
In which ways are you close? First of all, kwa nini mkaitana babe? Tuanze na hapo. Kwa nini ukasikia ukimuita babe? Did you expect that atakuwa live kwenye kamera?
Ah, sikuwa najua kama atakuwa ako live on camera. Nilikuwa najua ako peke yake anapiga simu kama kawaida. Yeah.
You guys, do you chat?
Because yes, we do.
Do you normally chat?
We do talk, we don't chat, we talk.
I went through that phone na sikupata chat yako na yeye.
We don't talk through texts.
You just call.
Yeah. We just call. And most of the time, I visit my cousin most of the time, sir. There's nothing fishy. Anaweza suspect hapo.
So, kuliendaje hadi mkajipata? Are you in a relationship or your friends?
We were in a relationship. And fortunately or unfortunately, we happened to get a son. Yeah.
Kulianzaje hadi mkajipata na mtoto?
Relationship.
Usiogope, just speak. Relationship tu aje.
We had a relationship back then. We met in 2020, April. Alikuwa na event somewhere around where I studied. Na tuka happen kumeet hapo. So after meeting, by then sikuwa najua kama yeye ndo bwana ya cousin yangu because we had never met before. So during that time we met, we had a small conversation. Tukaongana, tukaongea, tuka have some dinner. Then after that we started meeting often.
So you wakati ni lini kuliendaje? How did you part ways or you continue being together?
I gave him some space time nilijua yeye ni bwana ya cousin yangu because I didn't want it to be out in the open. Yeah.
How old is your son? Is it your son or a daughter?
A son. 2 years.
How old is 2 years.
Yes.
Na wakati ulijua ya kwamba ni the husband to your cousin, how did you feel?
Okay, it was not pleasing at first, but then venye nilikuja kujua Imani is not the daughter, nikaona there's no need of hiding it. Nimwambie tu ukweli, I had his son na we just had to keep it from my cousin. Yeah.
So even your cousin doesn't know that you have a...
My cousin doesn't know that we have a son together.
Do they normally interact with your son?
No, they rarely, because mtoto wangu mimi ako nyumbani, hayuko huku.
Ako nyumbani. Na your cousin ashaiona mtoto wako?
Yeah, alimwona. Yeah.
Na mtoto wako anaitanga Baba Brian daddy ama anamjuaje?
Sijawa introduce pamoja. Yeah.
And do you normally get support from him?
It's a once in a while occasion. Kuna times that I decide anatuma support, anatuma pesa ya kumnunulia vitu kidogo kidogo. Then there are times that atakosa kucommunicate kabisa. So I have to go and pretend like I'm visiting my cousin just to consult him on this issue. Yeah.
How has it been, you being in a relationship with the husband to Your cousin. Ujaikaa tu hivi ukafeel?
It's not easy. It's not easy. Siwezi sema ni rahisi. Yeah. Because you have to pretend most of the time that like there's nothing going on, but in real sense there is something going on between the two of you. Yeah.
Now I want us to tuongee story ya watu wazima sasa. Tuongee hii ya watoto tuachane nayo. You in a relationship with your husband to your cousin, right?
Yes.
Are you married, in a relationship, ama ni ile tu you are raising the kid?
We are not married and we are not in a relationship. I can just call it a situationship. Yeah.
And you get intimate? We start from there. Usitufiche, hapa ni watu wazima wanakuwatch. Hawa watu wote ni watu wazima wanakuona. Do you get intimate?
No, we don't. We rarely.
Are you sure?
No.
When was the last time you got intimate with him?
I can't remember.
You can't remember.
No.
You seem to be lying to us. Even by looking at your eyes, you are lying to us. No. You seem not to be happy of your cousin being in a relationship with him. Unamtaka ama ni nini? Ama ni wivu tu?
Anataka tu alee mtoto wake.
Na bado si ako na watoto, kwa nini asilee wote pamoja?
Ako na watoto ndio, sijakataa. Lakini there is that special attention I need.
Honesty, honesty. I want you to be honest here.
Yeah. There is that special attention I want my son to have. Yeah.
Which is not.
Which is not the same as the one he is having right now. I want to introduce them when I'm sure he can be comfortable. Yeah.
Now, your cousin, how close are you with your cousin? That is Mama Brian.
We are very close. We are very close. She is more or less like my sister.
Your sister, yet you uko na bwana yake. Why, if she's your sister, kwa nini ukakuwa na
Hatuko pamoja per se because when this happened hatukuwa tunajua, najua kama huyo ni bwana yake.
Na kwa nini hukuwa imwambia?
Sikuwa nataka ilete maneno sana.
So hukuwa unataka hizo maneno zi
Sikuwa nataka hiyo maneno ierupt, but since ime come up, I just have to let her know.
You wakati before you started this interview, you told me that your cousin has called you and you are not able to explain anything to her.
Yeah.
Why are you feeling like hauna kitu ya kuexplain? Are you guilty ama ni uoga ama ni nini? Una ni nini mbaya? Kwa nini usiongee naye na umwambie kila kitu?
Kumwambia kila kitu, I know she'll be more hurt than she is right now that it may come up that Imani si mtoto wa Baba Brian. So kumwambia, it will be another issue. Yeah. And ita create a certain beef between us. And I don't want that to happen.
So you're saying that your sisters, now your parents might know all this. Unafikiria watakubebaje wewe? Mostly mama ya shosho ya Imani na shosho ya Brian, that is. Na even your mom akiona vitu kama hizi, unafikiria ata nini, ata behave aje baada ya kuona hizo vitu zote? You've been sisters, now umejipata na bwana ya cousin yako. Do you feel like you've been doing the right thing?
No, it's not right. It's not right, obviously. But then judgment is always there. Ikishafanyika imefanyika.
And who do you blame?
Kama ni kuhukumiwa, tutahukumiwa tu wote.
And who do you blame mostly right now?
And there's no one to blame right now. At this point, there's no one to push blames to.
So if right now everything has happened na sitaki kukalisha hapa, at least you've put everything clear. What message can you pose to this Mama Brian? Sababu wakati alisikia kwanza umeitana babe, ilimuuma sana. What message can you pass to her?
Naweza mwambia
Face the camera, acha kuaibika, mwambie tu kweli.
Mama Brian, I'm very sorry this happened, but it can't be reversed. Haiwezi rudishwa, makosa imeshafanyika, imeshafanyika. The only thing we can do, tulee watoto wakuwe pamoja, wapendane pia.
That's all you can.
That's all I can say for now.
Na Baba Brian unaweza mwambia nini?
To Baba Brian, I can only tell you to man up, take up your responsibilities na ukuze watoto wote. Iwe wako asiwe wako, bado ni wako wote.
Anashughulikianga mtoto wote wako mostly?
Yeah, anamshughulikia. No, not all the time. Once in a while.
Do you need him by your side right now? Akuwe tu wako, whole for you?
For me alone.
Because when I went through the messages, you seem to be so jealous about the marriage. Unapea Mama Brian some advice, unamwambia ajitoe, you get in.
That was the plan. That was the plan initially. Yeah.
With Baba Brian.
With Baba Brian.
So are you still on the plan?
It depends with what he will say.
So yourself akisema move in together, you okay? Just tell him you love him. I can tell it in your eyes. Naona tu unampenda. Mwambie kitu mzuri. Wacha kubi hapa juu tuko kwa kamera, just tell him if you love him, just tell him that you love him. Wacha kushinda ukiendaenda hivi hivi. Do you love Baba Brian or not?
Yes, I do. Yeah, I do.
Finally, You've admitted.
I do.
Now, do you want him?
Yeah, I would like him to be responsible for what he did, for the accident that happened. I can say it's a perfect accident that happened. I can say bado nampenda na a man up, I take up his responsibilities. We can raise all the kids together. Yeah.
That's all you can tell him.
That's what I can tell him. So it's him to make the decision.
Mkiolewa nyi wawili uko sawa? Wewe na Mama Brian ukuwe second wife. Imagine cousins being
It does happen, but then mi sitakuwa comfortable nayo.
Wewe unataka ukuwe wewe ni peke yako.
Ni kwetu mimi ndo niko kwa nyumba.
Sina mengi ya kusema guys. I was your host, Director Samaritan 254. Until next time, we are out. Peace, love and unity.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.